Tuangazie taarifa ya ule jamaa ambaye alijichimbia kaburi, asema eti ni ndoto.
Kisa hiki kilijiri katika kijiji cha Shironyanga Bushiri, eneo bunge la Navakholo, kaunti Kakamega. Wenyeji wakishangazwa na kisa cha mwanaume huyo, baba wa mtoto mmoja, kubomoa nyumba yake na baadaye kuchimba kaburi, akidai aliitwa na babu pamoja na shangazie ambao walifariki miaka ya hapo awali.
Kwa hivyo leo kuamkia asubuhi tumekuta anachimba kaburi, ameweka sanda pale, akaweka maua, anataka kujizika. Anasema aliota kwa ndoto aidha mtu akufe ama yeye akufe.
Na alianza hizi sarakasi akamuumiza bibi yake, bibi akaenda. Sasa kupomoa nyumba ilipomolewa jana, tumeshangaa na ni nini kinaendelea. Sasa kwa hiyo harakati ya sisi kushangaa kama jamii, tena tumepata mtoto anachimba kaburi. Sasa venye alikuwa anachimba kaburi, tumesikia kwa majirani huko wakisema amechimba kaburi. Sasa kukuja kuangalia kweli tumepata amefanya hii.
Wakazi wanasema Francis Chebuche mwenye umri wa miaka 24 alimwamuru mkewe kwenda kwao kabla ya kuchimba kaburi lake.
Lakini kulingana na familia tunaona ni pombe na bangi ndio iko kwake mingi, kwa sababu hizo vitu zikipungua anajaribu kuongea mambo mazuri, lakini akienda kuweka tu anaanza kusema lazima mtu akufe, ameonyeshwa kwa ndoto, mara ameongea na watu wamekufa. Sasa ndio kitu inatusumbua.
Kulingana vile yako anaweza uwa mtu, ana nguvu ingine tu tofauti. Hata sisi ametutoa jasho kweli kweli.
Kwa sasa polisi wameanzisha uchunguzi, idara hii ikiashiria kuwa wanachunguza iwapo kuna ukweli wa taarifa za wenyeji. Lakini hata baada ya kumeza mate, taarifa zinaarifu kwamba mara tu tulipoondoka, jamaa huyo alikamatwa kwa tuhuma za kutaka kujitoa uhai.
Anasema hivi leo ameona nyanya yake kwa hii nyumba, sijui shangazi yake, na anasema ni lazima tu mpaka mtu atakufa hapa.
Zakius Mwasame, NTV, Kakamega.
Katika